Kwa wasikilizaji wetu wakiwa mbali na karibu, tunawasalimu katika jina la Yesu. Ni mtengenezaji kwa majina naitwa Michael Matata, DRC, mashariki mwa Kongo, mjini Rubaya. Kwa hiyo tunaendelea kama vile kawaida kujifunza neno la Mungu, tukijali sana afya zetu, na kabla hatujasonga mbele katika fundisho letu, tutaomba Mungu. Baba yetu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu mpenda mwanadamu kiasi kwamba umetoa Yesu Kristo akaja msalabani akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Tunakushukuru kwa yale yote uliyotutendea, jina lako takatifu lipewe sifa.
Mm.
Katika kipindi hiki ambacho umetutolea ili Baba tupate kumega mkate wa uzima, tunaombea wasikilizaji wetu wakiwa mbali na karibu, wapate Baba kupata manufaa katika fundisho hili, ili Baba utakapoonekana kuja kuwazibu waliyekuasi na kuzawadia waliyekutumikia, tuonekane katika takribani ya watu watakayepata taji la uzima wa milele.
Mm.
Asante kwa kuwa utaendelea kututibu, sababu wewe ni tabibu mkuu. Tunaomba na kuamini katika jina safi la Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo, amen.
Amina.
Kama vile tunavyotoka kuambia, sisi ni watengenezaji. Nikizani ya kwamba mimi nimekwisha kueleza jina. Nataka tupate somo katika maandiko matakatifu, na somo letu, mada ya somo letu leo itasema kujali afya yako, kujali afya yako. Na tutasoma Biblia, maana kazi hii Yesu mwenyewe ndiye aliyeweza kuwa mtangulizi na aliagiza mitume wake kufanya kama alivyokuwa amefanya, maana amewaambia ya kwamba waweke nyayo zao katika nyayo zake. Kwa hiyo kazi hii Yesu ndiyo kichwa cha kazi ya tabibu. Yesu ndiyo tabibu mkuu kama alivyosema katika maandiko matakatifu, na fundisho letu litalenga sana afya na baadaye tutakuja kuwapa dawa kwa wale ambao wameathirika kwa ajili ya magonjwa fulani ambayo tutakuwa tumeyaongea kupitia neno la Mungu. Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 mstari wake wa 23 anasema hivi: Mungu wa amani awatakase kabisa ninyi, nafsi zenu na roho zenu na miili yenu vihifadhiwe, muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Biblia inampa kila mtu aliyezaliwa, inampa jukumu ya kuwa mlinzi wa nafsi yake. Hapa kuna mambo matatu ambayo Biblia inataja ya kwamba kuna nafsi, yaani damu; pili, kuna mwili, yaani minofu na misuli; tatu, kuna pumzi, yaani roho. Kwa hiyo hivi vitu vitatu kila mtu ana jukumu ya kuweza kuvilinda, maana kule kuvilinda ni kuwa nafsi hai, na kuwa nafsi hai inajalishwa kumcha Mungu, na kumcha Mungu ni kushika amri zake. Kule kujali afya yako inatufanya kufahamu kwamba Paulo mtume wa Mungu alisema katika Wakorintho wa kwanza sura yake ya 3 mstari wake wa 16 anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na kuwa Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu? Kwa maana mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu naye atamharibu mtu huyo. Watu wanaweza kuharibu hekalu la Mungu kwa kula na kunywa visivyofaa, yaani kule kunywa na kula, hivyo ndivyo vinaweza kuonekana ndani mtu kumfanya mtu awe hekalu ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo watu wanapoharibu mili yao hawawezi kuwa hekalu takatifu, na tumepewa mwili ili tuufanyie mambo matatu. Kwanza, tuupe vyakula; pili, tuufanyie usafi; tatu, tuutibu wakati umeathirika, yaani umegonjwa.
Mambo haya matatu ni lazima kila mtu ajali sana. Maana nataka niwaambie kwamba magonjwa haijue kabila, magonjwa haijue wakubwa, magonjwa haijue wadogo, magonjwa yanawajia watu kila mtu. Kwa hiyo ndio maana fundisho hili linamhusu kila mtu azingatie kwamba Mungu amemuomba awe hekalu lake takatifu. Kwa hiyo unapochafua damu yako kwa kutumia ulevi, vinywaji, kwa hiyo unapochafua hekalu la Mungu kwa kutumia kula vitu ambavyo havistahili, umemkosea Mungu. Maana hapa katika kitabu cha Manabii na Wafalme kuna neno ambalo Biblia kuna neno ambalo hapo linatuelekeza na kutuonesha mambo kama haya. Tafadhali ndugu mpendwa, ujue kwamba hili anasema hivi: mwili ndio chombo maalum cha kukuzia tabia nyofu. Kwa hiyo muovu elekeza majaribu yake kwa kuzoofisha mwili ambao ndio shina ya maendeleo ya tabia safi. Huwashawishi watu waache kujali kanuni za afya ili kuwadhoofisha uwezo wa mwili. Akifaulu katika jambo hili humshinda mtu. Kanuni za mwili zisipotawaliwa na uwezo wa Mungu zitauingiza mwili maangamizoni. Lazima tamaa na uchu viwe chini ya utawala kabisa wa mbinguni, la sivyo maangamizi yatakuja. Wapo watu wachache wanaojua kwamba wapo watu wachache. Mtu awapo chini ya utawala wa mbinguni atajaliwa sana nafsi yake na kushinda makuu na ya giza. Vijana wa Kiebrania walifaulu kwa sababu walijiweka chini ya mamlaka kuu ya mbinguni. Ndivyo watu wa mataifa yote waliomwona Mungu na Kristo na waliweza kufaulu. Kumbukeni kwamba katika hili tunapata hili shetani kwamba yeye kazi yake ni kuharibu nafsi na anataka atuharibu. Katika kitabu hiki ambacho kinaitwa Ukweli wa Sasa kilichoandikwa kupitia neno la Mungu, ujue kwamba inakubidi uzingatie sana. Alisema neno hili katika kitabu Ukweli wa Sasa ukurasa wake wa 27, anasema Mungu katika upendo wake ni mlinzi wa miili na moyo. Shetani naye ni adui wa Mungu na mwanadamu na viumbe. Kwa kuharibu mtu amemfungia kwenye ujinga wa kutoelewa na sheria za kiafya. Shetani anapotaka kuharibu mtu ni kumfungia katika ujinga. Biblia inaweka mpaka katika vyakula, lakini shetani ameondoa mpaka, anawapa watu vyakula ambavyo vinawaharibu wenyewe. Pili, Mungu amepanga ya kwamba mtu awe na akili katika kuandaa vyakula vyake, lakini shetani naye amebomoa huo ukuta ili mwanadamu atawaliwe na uchu wa chakula alafu apate kuharibika. Sikilizeni, amemfungia kwenye ujinga wa kutoelewa sheria za kiafya. Ieleweke ya kwamba mwanadamu huharibika kupitia njia zifuatazo: urithi, maumbile, malezi, ulaji, unywaji na vinywaji, mazingira, ulaji na vinywaji. Hivyo ndivyo vinavyoharibu wanadamu. Kwa kuharibu mtu, kuharibika kwa mwili kusababisha uharibifu wa akili, na kuharibika kwa akili huathiri mwili. Mambo haya mawili yanazuia maendeleo ya kiroho, yanasababisha tabia mbaya. Mtu anapoharibika kitabia hawezi kumcha Mungu, hawezi kumtukuza. Kwa hiyo tunapata kuna viungo, baadhi ya viungo ambavyo shetani amevizia ili apate kuharibu wanadamu. Kwa mfano, watu wanapokula sana sana vitu vyenye proteini nyingi Na wanakula mafuta, hasa hasa mafuta yale ya mgando, huwa wanaharibika viungo vikubwa. Kiungo cha kwanza ambacho kinaharibika ni ini, na ini ningependa tuelewe ini ina manufaa gani katika utendaji wa binadamu katika viungo vyake vya mwili, na kisha tuone inapoathirika na dalili za mtu aliyeathirika ini, na baadaye tuje kuwaonesha tiba ambazo ni halisi za mimea ambazo Mungu mtu anaweza kusaidia kupitia tiba hizo. Kwa hiyo tunapo kwanza fahamu kwamba ini, kazi ya ini katika viungo vya mwanadamu ni tenki la damu, ndiyo ambayo inahifadhi damu yote inayotoka katika mwili mzima wa mwanadamu. Kwa hiyo mtu anapoathirika ini, damu yake haitakuwa nzuri, na asipokuwa na damu nzuri ni kwamba kongosho yake itaathirika, na anapoathirika kongosho ni kwamba kemikali yaani sumu ambazo zinabaki kwa vyakula hazitaweza kutolewa mwilini. Kwa mfano, hiyo kongosho inapoathirika ni kwamba mambo yote yameharibika. Kwa hiyo kemikali ambazo zimetoka kwa ajili ya pombe, ambazo zimetoka kwa ajili ya vyakula vilivyoharibika haviwezi kutoka katika mwili. Kwa hiyo ningependa ujue kwamba ini ni kiungo ambacho kinaweza kupatikana kwenye mkono wa kulia ubavuni, katika ubavu wa tatu. Hapo linapoathirika, sikia dalili ambazo zinadhihirika wakati mtu ameathirika ini, na baadaye niwape dawa, nende haraka sana. Dalili ya ini ni kitabu kinaitwa Tiba ya Ulimwengu Matengenezo Halisi. Tiba ya Ulimwengu Matengenezo Halisi. Dalili za ini ambalo halifanye kazi vizuri. Nifuate vizuri, nikuelekeze. Nicheki mwili, injini ya mwili wako, upate kuelewa kwamba umeathirika ini, na baadaye nikupe dawa, halafu Mungu awe amekusaidia. Maana fundisho hili si kwa kujipendekeza, si kwa kuonyesha ujuzi, bali ni msaada ambayo Mungu ameweka katika fundisho la ujumbe wa malaika watatu ili watu wapate kusaidika. Kwa hiyo tutasoma dalili ya kwanza ni mdomo mkavu inayonata. Unapokuwa na mdomo mkavu inanata mara kwa mara, jueni kwamba ni dalili ya ini iliyoathirika. Pili, kubadilika rangi na kuwa njano. Tatu, hasira na uchungu na kudhihirisha huzuni. Sikiliza, ya tatu, kuwa na hasira na uchungu, kudhihirisha huzuni. Ni kwamba mtu anapoathirika ini atakuwa na huzuni usiokuwa na sababu. Tatu, harufu mbaya mdomoni. Wengi wengi anatoa harufu kana kwamba ni choo kilicho mdomoni, na hivyo ni ini lililoweza kuathirika. Tano, kichefuchefu. Watu wanayekuwa na kichefuchefu mara kwa mara wajue kwamba ini lao limeathirika. Lingine, maumivu ya kichwa, pengine ni kipanda uso, pengine ni kichwa juu kwenye utosi, pengine ni kutoa machozi kichwani, hilo ni ini limeathirika. Kizunguzungu, kinyesi kibaya, maumivu ya ngozi na ngozi isiyotakata, yaani kusamuka mwili, hata najipaka mafuta yenyewe hayatashika mara kwa mara, yeye mlegevu, hasira, vichomi, yote ni ini iliyoathirika. Chini, choo kigumu. Pengine mtu anapoenda choo anavuta kana kwamba atavuta ubongo, hiyo ni ini lililoathirika. Sita, kuharisha kwa mara kwa mara, kuharisha nenda rudi, pengine leo anaharisha na kesho anaharisha, kesho anafunga choo kinakuwa kigumu, anakuwa na shonde ambayo wanaita constipation. Hano hapa anasema hivi, kichomi kwenye bega. Ni kwamba watu wanaosikia bega lao mnakuwa kichomi huwa wameathirika ini. Kusinzia, kuzira na hasira zisizo na sababu. Hapo wanasema kwamba mtu anaweza kuzira vitu, hata unapomuuliza atakujibu vingine kwa sababu ameathirika ini. Saba, kupunguza usingizi, yaani usingizi unakuja mara kwa wakati mmoja unaweza kukatika katika usingizi, na pengine baada ya kula chakula unasikia usingizi, unapoingia kitandani usingizi unakuondokea. Ni dalili ya ini ambalo kabisa limeathirika.
Saba, anasema udhaifu wa usingizi kutoka katika kupindukia. Hapa anaweza kupata usingizi wanaita mangamngam, ama anaweza kupata usingizi yule ambao ni wa kuzinduka zinduka. Hapa hiyo inamaanisha kwamba yeye ameathirika ini. Kwa hiyo chini anaeleza kikohozi kila mara kwa mara anakohoa kana kwamba utasikia kikohozi chake ni kama anayekohoa ndani ya mtungi. Hiyo ni kwamba ini limeathirika, pengine kutoona vizuri, pengine hasira na mambo mengine. Haya yote ni dalili ya ini. Kwa hiyo kwamba Mungu ametupenda sana. Mtu aliyeathirika ini kiasi kwamba amefika tabani, huyo anaagizwa kunywa maji vizuri. Kwanza tafadhali, tafadhali, kwamba dawa yake ya kwanza ni kuchukua limau, hiyo ni ndimu chungu, anakatakata, anaweka maji kwenye moto, maji chupa moja, na baadaye halafu anakunywa, na kisha anafuatisha, anafanya dawa mara siku 9. Hiyo ni nzuri sana kwake. Pili, anaweza kuwa ameathirika sana. Chukua chungwa, hilo chungwa ale tunda lake na majani na mbegu na ngozi yake aweze kuiweka kwenye maji moto. Hapo ni jioni, yani usiku, ni lita 1, na baadaye asubuhi atakuwa na kunywa glasi 1, bilauri 1 asubuhi, bilauri 1 adhuhuri, bilauri 1 jioni. Hiyo inatosha. Hiyo lingine ni kwamba ali anapoathirika ini anashauriwa kuchukua kiazi damu, yani beetroot. Hiyo beetroot anaweka kwenye maji moto, anakatakata, anakata mara mbili, anaweka kwenye maji moto. Chukua kiazi damu, osha vizuri. Baada ya kuosha, kata na kisu safi, halafu uweke kwenye maji moto yakae masaa 12, na baadaye unywe katika sehemu tatu: alfajiri, azuhuri na jioni. Hii itakusaidia sana. Ni dawa ya ini, hiyo ni dawa kwa ini iliyoathirika. Nne, chukua saumu, maana saumu inarekebisha mzunguko wa damu mwilini, na saumu inaua vijidudu vyote mwilini, na saumu ina uwezo wa kuondoa minyoo tumboni, na saumu ina uwezo kwa mambo mengi. Kwa hiyo saumu ni kukatakata punje 4, mbegu 4, unakatakata na baadaye unakula. Baada ya kula chakula uache ikae dakika 3 ili kwamba gesi yake iliyomo ndani ipate kupungua, ndiposa ipate kufika katika kiwango kizuri ambacho inatakikana. Kwa hiyo ukifanya hivyo utabarikiwa sana. Nataka niwaambie katika wakati wetu watu wengi wangependa hai sana kitunguu saumu, wangependa saumu sana, kwa sababu unapokula saumu inakuwa na ubima wa kuweza kupatia kinga kwa mita 10. Yaani mtu aliye na magonjwa ya kuambukiza anapokupumulia kabla wewe ikiwa umekula saumu, huwa saumu inakimbiza magonjwa sana. Kwa hiyo kwa kwenda haraka sana, kwa kwenda haraka ni kwamba Mungu ametupenda sana. Tumerudia kitunguu maji. Kitunguu maji inaweza kuwa tiba ya baridi yabisi, yaani ni dawa ya misuli kwa hali ya juu. Kitunguu maji inaweza kuwa dawa ya utumbo. Wakati vitu nasikika tumbo vinaangoroma, ni kwamba tumbo mna vitu ambavyo vingeweza kufanya tenki la maji humo, ili vitolewe ni kula kitunguu maji kibichi. Hii kitunguu maji kibichi kinaweza kuchangana na asali, basi kinawasaidia wanaume ambao kazi zao ni wanaume haniti, naweza kusema ni kwamba hawana haja ya tendo la ndoa. Hilo inaweza kuwasaidia vizuri sana. Kwa hiyo kama mtu ana choo ngumu itaweza kumsaidia, kwa sababu ina uwezo hata ya kuweza kusaidia kibofu cha mkojo. Mara zingine wamoja kibofu cha mkojo akiweza kustahimili mpaka afike anakoenda haja ndogo. Anaposikia haja ndogo ni hapo hapo inamalizika pale. Ni kwamba akitumia kitunguu maji Yale yote yatakwisha. Na maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa unapotumia hii kitunguu maji, yale maumivu ya kichwa yataisha. Wenye kuwa na vichefuchefu hapo na wenye kuwa na sekuseku, hao wote kitunguu maji ni kukatakata, halafu unakula kibichi, unasaidika. Kwa hiyo ndugu mpendwa, ni Mungu ndio ameagiza hivyo. Kuna tiba ingine ambayo tunataka tuende tuangalie sana. Kuna tiba nyingine ambayo itaweza kusaidia minyoo, ini na baridi yabisi na kadhalika. Ni pemba ya kijani kibichi unaweka kwenye maji moto, alafu unakamulia ndimu chungu, unakunywa, alafu machenga ya chini, yaani tope ya chini unamwaga, unatumia siku 8 tu, hiyo inatosha. Kwa hiyo tunawaalika wasikilizaji wetu wenye kuwa na pendekezo waite, na wengine ambao watataka maelezo zaidi waite, ili kwamba tuweze kuelekezana na kusaidiana na Mungu apate kutubariki. Kwa hiyo sisi tumejitolea kwa kufanya kazi ya Mungu kwa kuhubiri na kusaidia watu, kama vile tulivyowaambia, ujumbe unaponya mwili magonjwa, halafu unaponya moyo dhambi. Kwa hiyo utakaposikia utoe pendekezo lako ama uulize mahali ambapo hujaelewa, ili kwamba tuweze kusaidiana na kuinuana. Ni kwa hivyo tunaomba, tunawaombea baraka na fanaka viweze kuwafikia, na Mungu wetu apate kuwajazia wingi wa rehema katika jina la Yesu.
Amena.